Kama vile nimesema, hii ni part 2 ya Ni Haki Kweli. Like, comment and follow. Tuone huyu mama atasaidika namna gani, kwa sababu mama ikizidi ananiambia, mara ya kwanza Linah, niliota meza yangu ya kioo imevunjika, kuamka kwenda kazini, kurudi nikapata imepasuka vile vile tu nilivyokuwa nimeota. Mara ya pili nikaota nimeenda kazini, mashini yangu imevunjika. Kufika kazini, kushika tu mashini hivi ilivunjika, iliharibika the place nilipokuwa nimeonyeshwa. Mara ya tatu nikaota simu yangu imecrack kioo. Kwenda kazini niliweka simu kwa meza. Kwenda kuchukua simu nikapata imepasuka kioo. Hakuna kitu nilifanyia hiyo simu. Mara ya nne nikaota mtu wangu wa karibu sana amekufa. Asubuhi nilipoamka, huyo mtu ambaye nilimuota alikuwa mgonjwa sana. Linah, kama ni wewe ungengoja kweli ama ungeenda kumtafuta Mungu? Kwa sababu mimi sikuwa na msaada mahali popote. The more naomba, the more mambo yanakuwa worse. So ilibidi mimi nilichukue hatua, nikaenda mlimani for 3 days prayer and fasting. Na kweli Mungu alinikomboa, aliniokoa na kila kitu ambacho kilikuwa kimekwama kiliendelea. Na sasa uniambie Linah, kama ni wewe ungefanya nini? Ungerudi pale kwa ile kanisa ambao umelaaniwa, ambao umetukanwa, ambao umenenewa mambo mabaya bila hata mchungaji kujua ulikuwa na matatizo gani? Na wewe si mtu ambaye wewe unacheza na kwenda kanisa, wewe si mtu ambaye unacheza na kutumikia Mungu, ungefanya nini? Huyu mama anauliza, Linah, unaona unaweza nisaidia nini? Na kwa sababu sasa ili jambo hata na mimi limenigusa, natamani tumsaidie huyu mama. Wewe kama ni wewe, nakuuliza sasa, wewe kama ni wewe binafsi ungefanya namna gani? Ungerudi pale kanisani, ungeacha kanisa, ama ungefanya nini kama ni wewe? Kwa hivyo tu comment fupi fupi, follow and share and like. Tuone huyu mama anaenda kusaidika namna gani. Hata mimi natamani kujua atasaidika namna gani. Na wewe mama ambaye ulifanyiwa hivyo, nakwambia kana kwamba kama uko na huduma, huduma yako haukupewa na mchungaji, ulipewa na Mungu. Na kile ambacho Mungu amekupatia, hakuna mchungaji uko na haki ya kukiondoa. Hiyo isikutishe, number 1. Number 2, mtazamie Yesu msalabani. Usiende kwa madhabahu ambayo yamekulaani. Nenda mahali ambapo Mungu anatafutwa, Mungu wa ukweli. Labda hata hayo majaribio yote uliyapitia ilikuwa ni njia moja ya Mungu kukutoa kwa hayo madhabahu. Hivyo kana kwamba Mungu alitenda jambo sahihi kwa wakati wake, na ubarikiwe.